God don't trust.
Okay. Lakini kwa upande labda wa maradhi unaendelea nao kupitia miguu, daktari alisemaje au kote kulishaweza kupitia?
Yeah, fine. Ya mimi niko fine, mimi namshukuru sana mwanangu Zubeda. Zubeda yuko London. Ananipa support kubwa sana Zubeda. Zubeda fine. Okay, fine, fine. God don't trust.
Zubeda ni mtoto wako?
Ya wayari. Lakini amekuwa mtoto wangu kabisa. Ya, na mwingine yuko Norway anaitwa Patrick. Patrick fine, okay, chukua hiyo, fanya kama kawaida. God don't trust, sikonde wala nini, tuko pamoja mpaka mwisho wako. Niko pamoja na kupenda sana. Haya maisha tu, usipende kumsikiliza mtu aina yoyote. Mimi ni father wako, kama tulivyoamua tuwe pamoja, kama mkataba wetu tulivyoweka. Ni hilo tu, mimi nimekuja tu kama hivi ninavyofanya, ni maombi, usizanie labda mimi niko okay, mimi bado naumwa na matatizo ya vitu ndio vya kawaida ya binadamu. Mwisho wangu kama utafikia utausikia. Support kama kawaida, naomba niheshimie kama babako, tuko pamoja sana.
Okay.
Yeah.
Pia turudi nyuma kidogo, tunaona ulimleta mtoto wako leo kwa ajili ya kumpatanisha na Abdul Nasib. Ilishia wapi mzee juu ya kuwapatanisha?
Okay, yani huyo amekuja lakini sema kwa speed, unajua sisi wenzetu wana system zile. Tarehe ikipita na muda unakatwa mshahara. Yule mwanangu ndio maana nikakwambia. Yani muda sio mrefu inawezekana mimi nikaenda huko ndo nikakaa muda sio mrefu na mimi nikaenda kusupply kidogo, yani kimambo yangu mwenyewe na matatizo yangu nikaenda kufanyiwa service huko, kwa sababu yeye mwenyewe yule niko kula na masuala kwenye masuala ya hospitali.
Okay. Lakini aliwafanikisha kuwapatanisha na mtoto?
Ilikuwa wakati anapoingia yeye alikuwa amesafiri, alikuwa ameenda Ufaransa.
Okay.
Yeah, kitu kama hicho ilikuwa vigumu, lakini aliongea na mama vizuri, tumepatana vizuri. Mimi naona hamna matatizo, ni vitu vya kawaida.
Okay.
Mimi naona hamna ugomvi. Yeah, kwenye familia hamna ugomvi, wanasema tu binadamu tu wanakuwa talk talk nyingi nini ya.
Okay, okay, okay.
Lakini hamna matatizo. Ya.
Baba Diamond, tumalizie sasa changamoto ulizopata kutokana na kufanya ile ngoma. Dolai yoyo kwenye studio mzee.
Oyo.
Ilikuwaje? Unaweza ukataja changamoto ambazo ulizopata kurecord na pia kushoot?
Hamna changamoto aina yote, mimi kwa sababu long time mwenyewe napiga piga za kidosi nini.
Ah, acha masiala.
Yeah, true.
Ulikuwa una rap au unaimba?
Yeah, no, ikiingia picha mimi nini kinasa na nasa.
Okay.
Yeah, yani mimi nilikubali wenzangu wote walipata tabu sana kulia mara tatu, nne, mimi mara moja tu. Mimi kidogo tu vitu vyenyewe afu la ndogo tu sema kwa sababu ndio ile mambo ya mkeka nini watu ile support imetokelea. Kama imekubalika hiyo basi na mimi kama kweli kwa kweli nikifikiria naweza kapiga taa yangu mwenyewe alone nini. Sio mbaya, God don't trust him.
Dolai yoyo.
Yeah, oh, ni maofisa. Ding. Guys, I buy a few.
Poa, tumalize sasa maneno ya mwisho kwa Watanzania. Unataka kuambia nini sasa?
Wasione mwewe, wasione nimechanganyikiwa, ni maisha, ni vitu vya kawaida. Ya kuimba ni kitu cha kawaida, unaweza ukaimba ukubwani, unaweza ukaimba utotoni, lakini inawezekana ukakosa supporter. Wasione mimi kwamba sio nimejichanganya, no, ni vitu vya kawaida kwa sababu ni hobby inatokea kwenye damu. Naomba kama nimekosea Tanzania nisameheni, ila mimi naumwa kama kawaida, supporter iko kama kawaida.
Okay. Okay.
Kama kuna mtu ananiita anaweza akaniita akaniambia, lakini mimi naona kama sijatukana nini, naomba Watanzania wote pamoja na mimi, msaada zaidi na wategemea Watanzania wenzangu.
Sawa.